Yeah.
MTV kuhost BET ni mmoja wapo, lakini MTV amefanya mbili. Kama sikosei, DJ Khaled amefanya mbili. Unajua zile anakuwa hayuko on the stage, lakini sauti yake inakuwa ina present like next on stage Wiz Khalifa nani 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 nani, afu anakuja namaliza mama kabisa wa moto anaitwa MC Lyte, yeye anakaaga tu somewhere hivi na mic yake kwenye kona, akikupigia link hiyo hatari sana.
Lakini aha, oh, okay. Ah, okay. I see. Okay.
Lakini Jadakiss ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata nafasi hiyo. Sio wasanii wengi, hawafiki hata watano kama sikosei. Yaani wasanii waliopata nafasi ya kuhost kama hivyo awards, wanakwambia then the nomination ad ndo zinatokea pale na nini na nini and award winner na nini hizi vitu kama hivyo.
Yeah. Wasanii wamepata kuhost kama hizi awards, yeah.
Kwa hiyo next performance inatajwa. Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambao wamejipatia umaarufu, na juzi kati hapa alikuwa anatuonyesha jinsi ambavyo ana mazoezi. He's about 40, 44 if he's not 42, na alikuwa anaonyesha jinsi gani ambavyo yeye ana mazoezi na anafanya mazoezi kinoma noma, yani na umri wake na vitu vingine kama hivyo, lakini he is strong na vitu kama hivyo.
Whoa. Lakini bado anafanya mazoezi. Yeah, good. Very nice.
Shout out to Jadakiss na watu wote ambao wananielewa kile ambacho nakizungumza. Najaribu kuangalia hapa ana umri gani. Amezaliwa 75.
Jadakiss 75.
Amezaliwa 75, so this year 75, 85, 50.
Anaingia 50. Anaingia 50 mwaka huu. Kama siara.
Na ni mwezi kama mmoja mbele, mwezi Mei 27 anaingia 50.
Basi anaingia 50 hapo. King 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 king.
Twa. We gotta give a shout out to the legend kabisa.
Ah. Shout out Jadakiss, of course. Mziki mzuri, talented individual kama hivyo, hata capability ya kuhost. Sidhani kama hapa Bongo Bongo, sijui, labda unaona hii Bongo Bongo hapa rapa gani, hapa mwanamuziki gani anaweza ka host awards.
Anaweza akahost awards kwenye hizo au pale stage. Maana kuna mawili, kwenye
Stage, yeah, stage. Sio masaa kutoa sauti.
stage ambaye ni rapper anaweza akahosti. Wakazi anaweza, Wakazi.
Okay.
Nani mwingine ambaye anaweza kufanya hivyo? Namfikiria Farid Kubanda, Fid Q.
Ah, yeah, Fid Q, yeah.
Fid Q anaweza, unajua Fid Q ana ucheshi, ana jinsi ya kuzungumza na watu, unajua zile lakini pia rapper mwingine ambaye anaweza kuhosti.
Mimi mwenyewe namfikiria, yeah. Yeah.
Najaribu kufikiria young rappers sioni, yani kwa haraka haraka young rappers ambao anaweza kuhosti kabisa tuzo ama event yoyote.
Yeah, mimi kwenye young ones hapo. Tumbeke Divoice pale.
We hawezi.
Hawezi.
Hawezi. Hiyo ni maoni yangu mimi.
Okay, ni kweli, yeah.
Hawezi kuhost yeye. Lakini ukiangalia rapper, wasanii unajua hapo ambao wanaweza kuhost. Wasanii wa mini wa Bongo Flava wanaoimba.
Wasanii. Yeah.
Unaona kama Ommy Dimpoz anaweza akafanya hivyo.
Yes. Yeah, yes. Ommy Dimpoz anaweza ka-host.
Mimi Mars anaweza akafanya hivyo kwa sababu ameshafanya hivyo.
Definitely, kweli.
Umeshaelewa. I do believe Fina anaweza akafanya.
Ah, okay.
Naamini kama nani mwingine anaweza akafanya.
Mimi naona hata Nandy anaweza akafanya kuhost, yeah, anaweza.
Nandy anaweza, na anaweza.
Yeah.
Yani kuna Lulu Diva nimekuwa nikimwona kwenye TV anafanya, na wasanii wengine wa kiume.
Oh.
Unaona Harmonize akiweza kuperform kama MC pale kwenye jukwaa.
Harmonize. Harmonize anaweza. Mpeni tu. Harmonize anaweza. Harmonize anaweza.
Masaa mawili matatu yuko jukwani pale, in and out, in and out.
Anaweza, anaweza, anaweza.
Anaweza.
Anaweza. Mimi naamini anaweza Harmonize.
Kweli?
Namwaminia.
Unaona hawezi kuharibu show katikati.
Hapana, hawezi akaribu. If anything ataleta more jokes, more ucheshi, hata kiani kukiwa kuna sip up somewhere, I'm pretty sure kuna namna fulani anaweza kaijago tu hivyo watu wakaendelea.
Hawezi, yani hawezi akajiacha. Hadi kuharibu ni ile kwa mlengo wa kujiacha kwamba akajisahau kama yuko jukwani na watu wanamtazama, kuna mgeni mwalikwa, mgeni rasmi, afu akafanya kitu fulani hivi akakumbushia mambo ya unajua mizigo nini, afu ashumu pale front row yupo Kajala, si umeelewa?
Ah. Ah. Ah.
Front row yupo Posh Queen, front row pale yuko Jacqueline Wolper, si umeelewa?
Aya. Ah. Harmonize naye. Si yani bwana.
Front row wale wapo watu fulani, wapo maex, alafu maex wako na wanaume zao.
Mimi namwaminia. As long as training zina hapo sasa sijui. Hapo sijui.
Gigy Money anaweza. Gigy Money
Yeah, Gigy Money, yeah, definitely, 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 definitely.
anaweza Gigy Money kuwa MC mzuri kabisa.
Hiyo mimi nakubaliana kabisa, yeah. Yes.
Kwa hiyo iko hivyo.
Master of ceremony, hiyo kazi sio rahisi. Lazima uwe unaweza kidogo maneno maneno nini ucheshi kidogo, ku make sure nako hujali sana response ya crowd, uweze kuhandle nani hiyo the whole award thing. Lakini tutaona labda Sooner or later watajitokeza hivyo.
Ai, sawa, tumejaribu kujiuliza tu hivyo, lakini kwa wale ambao kama unajiuliza kama sisi pia unaweza kutuambia, na tunaruhusu simu mbili baada ya Smirnoff advert ambayo inaenda kucheza kwa sasa. Lakini kumbuka kutumia Smirnoff ukiwa popote pale, tumia Black Double Black Pineapple Punch.
Ama Pineapple Punch.
Sifurahi day.
Utaenjoy sana.
Yani ni siku ya kufurahi kabisa.
Yes.
Sasa fanya hivyo alafu tukae sawa. Na wewe ukijipatia Smirnoff una enjoy kama ambavyo sisi.
Yo, hold up, hold up, hold up. Who wrote the Hangout rulebook? Because it wasn't part of our syllabus. We do life unfiltered, no need for a screen. With a Smirnoff in hand, we dance to our own beat, we own the scene. We choose our lane and stick to it, carve our stream and flow with it, make our rhythm and dance to it. If it's common, we don't do it.
Nah, that's basic.
Are we different? No, not that much. But at the end of the day, we do we. Smirnoff. We do we. Excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Please drink responsibly. Not for sale to persons under 18.
We play the best
Habibi, usingizi ndo kitu napenda, siwezi kuachana naye, si ai mama siji.
of the best. All the best music. 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.
Sasa bana, nimesikia hapa kwenye jingo yetu kuna ule wimbo wa Zuchu. Hivi pale anasemaje? Achumbe chukechu. Wewe mzuri wa lyrics. CG achumbe chukechu. Au anaimba nini pale?
Sijui kukaa chini kujaribu kunani.
Sawa, tuiache.
Basi tena.
Bana, swali ni moja. Of course tuko ni deep room na tunataka simu mbili ziite hapa kwa watu tofauti tofauti, it's either Dar es Salaam, it's either Zanzibar, it's either Pwani, popote pale. Hivi generation ya sasa na generation ya zamani, unahisi ni generation gani ni rahisi sana kushawishika ama ilikuwa rahisi kushawishika? Yaani kama ya sasa hivi ni rahisi kushawishika ama ile ilikuwa rahisi kushawishika? Ipi hapo mojawapo unahisi ni rahisi kushawishika sana?
Rahisi kushawishika kwenye nini au kwenye vitu vyovyote tu?
Kwenye vitu vyovyote, let's say hata mapenzi, let's say kwenye chochote kile ambacho kinaweza kuwa kina positive na negative. Unahisi yani kumwamini mtu haraka pasipo kufikiria zaidi, pasipo kumjua mtu zaidi, pasipo kutaka kujua jambo zaidi, unaamini tu haraka haraka.
Ni tena na niseme tu old generation.
Old generation, kwamba wao walikuwa wanashawishika kirahisi ama hawashawishiki kirahisi.
Jeez, sema nisema wakati si tunaongea wakati they are our age au mpaka sasa hivi, wakati age yetu, naweza nikasema kwamba wao ndio walikuwa wanashawishika haraka, kwa sababu nako hakuna point of reference.
Wakati wako na age yao.
Point of reference inakuwa chache sana, ni wapi reference kwamba hii kweli ni for real, hii kweli ni hakika. Mi nitasema ni old generation, na kwa sababu ukiangalia mbali na hapo, kulikuwa hakuna experiences. Sisi like new generation wanaweza kachukua kama case study au tuseme case study au experiences from the old generation, kwamba wakisema kuna mtu alifanyaga hivi na hivi na hivi yakamkutaga hivi. So I don't think kama huko before nako kulikuwa kuna a lot of case studies, yani hivyo. Kwa nitasema tu reference, kwa sababu nako watasikia from wapi, watasikia from wapi?
Za kusema wao na nini.
Labda redioni, labda kwenye magazeti watasoma, lakini kama haipo kwenye magazeti, haipo redioni, haipo kwenye other forms of news telling, na hawana simu za viganja kufanya research, nadhani kwamba kama kushawishika kwenye maswala tofauti tofauti, basi nitasema old generation.
Mi nitakwambia generation ya sasa ni nyepesi sana kushawishika. Yaani sasa hivi kijana anaweza aka fall in love kwa mtu pasipo kumjua hata background yake, pasipo kumjua yeye ametokea wapi na nini. Yaani it's either wa kiume au wa kike. Kijana ni vyepesi zaidi yeye ku make a move, ameitwa sehemu, anaambiwa kuna kazi na akaenda. Si umeelewa? Yaani zamani kulikuwa kuna uzito wa kutaka kujua.
Okay.
Mfano zamani ilikuwa kumwamini kijana na kuja kuoa kwenye familia yenu, wanataka wajue familia hiyo inatokea wapi, ni wakina nani, babu yao, je, kuna familia ikoje, kuna history yoyote mbaya kwenye hiyo familia na nini. Ndio maana zamani kwa kuna kuchaguliwa wake na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi vijana anaamini haraka sana.
Okay.
Ndio maana unaweza kuta watu wamekutana miezi 2 wanaoana ndoa ambayo ni kubwa sana. Miezi 3 wanaoana. Sio, umeelewa? Lakini zamani ilikuwa unaweza kumwoa mtu ambaye tayari anajulikana kwenye familia yenu, Ama mnamjua ama unaojua au familia hiyo mmekuwa mkiiona na mmekuwa mkimwona huyo binti japokuwa alipotea akaenda kusoma somewhere. So that's why nasema hivyo.
Kiukweli bwana, siwezi nikasemaje, yani point yako, yeah, I hear your point, lakini I don't think it's strong enough. Lakini nako hata nikifikiria kwenye hii conversation naona kama bado kila generation ilikuwa ina level of niseme level ya kushawishika au level of naivety, kwa sababu ukiwa unashawishika kirahisi sana inamaanisha tu you're naive, yani unaamini vitu kirahisi. Kwa sababu nako kama all generations unakuta zamani wanaweza kuwa wanaamini haraka kwa sababu nako na labda misingi alikuwa ameweka maishani mwao ambao sasa hivi au misingi hayafuatiliwi sana. Mbali na hapo, kwa generation yetu ya sasa hivi pia naweza kusema kwamba nao pia ni rahisi kushawishika tu just because of social media, hii reliance of social media. Una kitu mtandaoni unaamini moja kwa moja. Hapo naweza nikasema kwamba wote tuna naivety oma ndio hiyo unasema nini, kushawishika kirahisi.
Kushawishika, eh.
Lakini in comparison bwana, mimi naamini kwamba unaweza ukashawishika fasa kwa sababu hujui kitu. Na kwa sababu hujui kitu inamaanisha kwamba huna reference ya information, na reference ya information most of the time ndio either the internet or social media. Internet sasa hivi sisi tunayo, wao hawana. Kwa mimi automatically nitasema tu wao ndio walikuwa rahisi zaidi kushawishika. Nadhani kama utapeli ulipokuwa unaanza, I say walikuwa na enjoy sana. Kwa sababu ndio hivyo, watu walikuwa wanashawishika kirahisi, wanatuma details zao, wanafanya vitu gani, vitu vinaibiwa.
Lakini sasa hivi unajua na vitu vyote hivyo vipo. Lakini watu wanatapeliwa na kwa elimu.
Lakini bado utapeli upo. Nani anatapeliwa zaidi? The younger or the older generation?
Eh? The younger.
The older generation wanatapeliwa zaidi, mgenge. Come on, come on, and you know this, you should know this. Kwa nadhani mpaka hapo tunaona kwamba jibu ni older generation. Although kuna wengine ambao wamejifunza namna fulani hivi, wanaweza wakajimudu na hivi vitu kama hivi vikiwatokea watu wazima. Lakini wengine unakuta kwamba bado ujuzi hawana, bado wanakuwa very naive na wanaishia kuwa kwenye situations kama hizo.
Anyway, namba ni 0716925925.
Tupokee simu moja kwa sababu nako muda umeenda, tusikie sauti zenu.
Tupokee simu moja au mbili, muda umekata. Tusikie sauti, unatuambiaje wewe? Wewe unakubaliana na Rola ama unakubaliana na mimi kwamba
0716925925.
wazee ama watu wa zamani walikuwa wanashawishiwa kirahisi zaidi na wanaingia kwenye mtego, ama vijana wa sasa na wanashindwa tu kukubali kwamba wanaingia kwenye mtego kirahisi? Tuna vitu kama hivyo. Namba ni 0716925925. Wewe pige simu hapo tuambie, na kama ukishindwa basi sisi ndo kama hivi tunamaliza kwa sababu time yetu imekata. Ona kama simu inaingia inatoka, alafu huyu mwingine. Hello? Hello?
Hello? Habari, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Ayo.
Hello? Hatukusikii vizuri.
Tumsikie vizuri.
Bana, weka simu yako vizuri tena then tushike simu yako tuone inakuaje. Wacha tumsikie huyu hapa anatuambiaje. Namba ni 0716925925. Hello?
Halo.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari, una dakika moja kutuambia wewe ni nani, unatokea wapi na utuambie kile ambacho tumekizungumza.
Naitwa Mbokile, natoka Kigogo.
Kutoka Kigogo, generation ya zamani na generation ya sasa, ipi unahisi ilikuwa inashawishika kirahisi ama imeshawishika sana?
Mi kwa upande wangu nahisi ni zamani kama alivyosema sister hapo, kwa sababu wao hawakuwa na reference wala source yoyote ya taarifa. Kwa hiyo mtu kama wewe kumshawishi inakuwa ni rahisi zaidi kuliko generation ya sasa, Gen Z. Mtu chapo amezama Google, amezama mtandaoni, anapata reference, anapata source of news, anakuwa yuko fit, anakuwa full equipped.
Na kweli kabisa. Haya.
Bana, haina noma, haina noma mzee baba.
Sure.
Asante sana.
Poa poa.
Sawa, tumalizane na mmoja wa mwisho tumsikie naye anatuambiaje. Maybe amekaa upande wangu. Aweze kutuambia nambari 0716925925.
5.
Piga simu hapo afu tuzungumze, inakuwa poa zaidi. Bana, huyu tena mwingine amekata. Sasa inabidi tusepe humu ndani. Time yetu imekata.
Muda umeenda.
Na kwa sababu leo ni Furahi Day.
I say usisahau kujipatia Smirnoff Ice yako kwa sababu nako tushafika ka weekend, wacha ujirushe kidogo, pata kinywaji kama ni Black Label, Black Pineapple Punch, whatever the case is, just hakikisha kwamba unajipatia hicho kinywaji na unaenjoy kabisa. Wewe jua nako inauzwa tu kwa wale wenye miaka 18 kwenda juu, na ukinywa please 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 kunywa kistaarabu.
Kunywa kistaarabu.
Yep.
Bana, sisi ambao tunasepa na Kiukweli siku yetu haijulikani itabadilika, itatukutia wapi Jumamosi. Yani tukikutana popote pale tushtuane. Kama tutakutana Ijumaa ya leo sawa, tukikutana Jumamosi sawa, vyovyote vile. Kwa hiyo kikubwa ni tusemeshane, tuambizane.
Kweli kabisa.
Yani sisi tunakupenda na hopefully wewe unatupenda zaidi. So tunakushukuru, tukutane Monday, au sio? Kwenye saa 7 mpaka 10 pale Mgenge and Laura, Archie the DJ on Wheels, inakuwa poa zaidi.
Kweli kabisa. Bye.
Baada ya sisi nafuata roundabout, so don't worry. Enjoy some good music. Anaitwa Abby Chams pamoja na Harmonize.
Me too.
Me Too.